Naam, how have you been ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, langu jina nite Proffesa Siwa, nisipoitika nite bwanake Aisha. Mimi nakukumbusha tu kama hujaweza kusubscribe kwenye channel ya DEKA Motion Pictures basi fanya hivyo. Na leo ndani ya The City Show tupo na mgeni Honorable Mheshimiwa Juma Salim Shibe aka Bobo, na kwa sababu tupo naye ndani ya The City Show tutakuwa tunapiga naye story mbili tatu, na atakuwa tunamjua vizuri yeye ni nani na inakuwaje. Okay, tuanze na hapa. Juma Shibe ni mzaliwa wa wapi?
Juma Shibe ni mzaliwa wa Mombasa, Mombasa Hospital.
Naam.
Na mimi tuseme nilizaliwa Mombasa, lakini haswa mizizi ya familia yangu au babangu iko Maganyakulo.
Naam.
Lakini mimi mwenyewe nimeishi ndani ya Timbwani kutoka ni mdogo mpaka sasa hivi pale nilipofikia.
Naam.
Kwa hiyo familia yangu ninayoishi nayo kwa sababu nimeoa iko Timbwani, senti 10.
Naam. Naam.
Basi mimi ni mzaliwa wa Timbwani.
Naam. Na vipi kuhusu safari yako ya masomo, umeanzia wapi chekechea mpaka kumaliza?
Mi nimesoma primary ya kama tatu hivi sawa.
Naam.
Nimesoma Majengo primary, alafu nikarudi nikasoma Mwakigwena, shule ambayo iko Ukunda.
Naam. Kigwena. Naam.
Lakini pia nikasoma shule nyingine huku Kwale inaitwa Vuga Primary.
Ya Vuga Primary nimeiona.
Lakini hiyo ndo ilinifanya mpaka nikaenda secondary ambapo nimemaliza masomo yangu ya secondary pale Wa Boys.
Naam.
Wa Boys High School.
Naam.
Hapo ndo nimemaliza secondary. Kisha baada ya hapo nikaenda zangu college German Institute ambayo iko Nairobi, na kule niliweza kusomea vitu viwili.
Naam.
Nilisomea hotel management, lakini pia nilisomea video production ambapo kozi hizo mbili zote niliweza kufuzu yani.
Yeah. Naam. Naam.
Yeah.
Okay, sisi katika kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunakuwa ama tunaendelea kama hivi, tumekuwa tukimwona Juma Shibe sana kwenye upande wa uigizaji. Yaani watu wengi tumemjua Juma Shibe kupitia uigizaji. Ni kitu gani ambacho pia kilikusukuma huko?
Katika uigizaji.
Naam.
Unajua talent ni inborn ile, ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Mi nakumbuka kitambo nilikuwa nikipenda kuangalia filamu za marehemu Steven Kanumba.
Naam.
Na sijui kwa nini lakini nilikuwa nikimwangalia baadaye namchambua.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa nikimwambia mamangu, mamangu mimi naweza fanya zaidi ya yule ama naweza fanya kama yule. Lakini wakati huo alikuwa akiona kama mzaa yani. Lakini pia nikiona tukio fulani analifanya mimi nahisi naweza lifanya zaidi yake.
Naam.
Na yeye ndo naweza sema aliniinspire zaidi kwa mimi kuingia katika uigizaji. Na ikawa tu kuna, unajua kuna vitu vingine mtoto pale nyumbani utamjua huyu ni msanii kwa sababu kuna vitu nilikuwa nikifanya vya ajabu ajabu pale nyumbani, kuigiza kulewa, basi watu kama wameboeka pale nyumbani niwachekeshe.
Naam.
So ni kitu tu ambacho nilikuwa nacho, lakini baadaye nikajipata nimeingia kwenye kikundi cha kuigiza na basi sanaa yangu ikaweza kukuzwa hivyo.
Naam. Okay, sasa kwa mara ya kwanza bi mkubwa pale kwa sababu ulimwambia mi naweza kufanya kama vile, lakini akachukulia ni akili ya utotoni ama ya kitoto. So ile mara ya kwanza sasa unaanza kufanya kitu na kuwa real, kile kitu umemwambia, ilikuwaje?
Mi nakumbuka kitu kimoja ni kwamba kwanza nilipoingia katika uigizaji sasa mpaka shule nakumbuka nikiwa wa boys ndo nilimwambia mama mi nimejoin drama club, lakini she was like hakuwa interested, yani ni jambo wapoteza wakati, alitaka kitu chengine, ushaona.
Naam. Naam. Yeah. Alitaka kitu chengine tofauti. Naam.
Lakini nakumbuka nilivyokuwa nachukua awards wa boys best actor, nakumbuka play yangu ya mwisho nilikuja nikamtamkia mama nikamwambia mama, mi iwapo nitafail ama iwapo nitamaliza skuli, basi nitahakikisha kwamba kipaji changu ndio kinanifundisha mbele na kinanipatia kazi.
Yeah. Naam. Naam.
Hiyo ni ahadi ambayo nilimpatia mama na ni ahadi ambayo niliitimiza, kwa sababu hata baada ya kumaliza high school kitu ambacho kilinifanya nikapelekwa college ni talanta yangu.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna wakati government na kuchanganya na UNICEF walikuwa wanatafuta vipaji ambavyo vile vipaji alafu wao walikuwa wana visponsor.
Naam. Naam.
So nakumbuka kulikuwa na mashindano, mimi nikawa number 1. Then after hapo ndo nikachukuliwa nikapewa hiyo scholarship ya kusoma bure, na ndo nikaweza kwenda kusomea hotel management na talent management.
Naam. Naam. Okay, Okay, alafu tukakuona pia baadaye ukafanikiwa ukafika kwenye maruninga kama hivyo, na tunajua Juma Shibe ndo kwenye runinga, vitu kama hivyo. Kuna wengi ambao wakati wanaanza wanasema ni changamoto kwa sehemu kama zile, ama sio rahisi kwa sehemu kama vile. Wewe ilikuwaje mpaka ukafika huko na tunakuona bado uko huko?
Si rahisi, si rahisi kwa sababu mi unajua jambo lolote ambalo unalipania kulifanya, lifanye na moyo wako na Mwenyezi Mungu pia atakubariki.
Naam.
Nilisumbua sana bro. Kama kuna msanii ambaye amesumbua sana kwa kampuni, kwa watu binafsi, mimi hakuna star sijawahi mtext mimi. Hakuna star sijawahi mtext.
No, kwa hiyo ni normal.
It's normal yani, lakini sijawahi jibiwa pia.
Yeah.
Licha kwamba mimi kufikia saizi it's normal pia.
Naam. Pia it's normal. Nature.
Nilitext master wengi sana sana. Sijaonekana kwenye runinga lakini najua niko na kipaji. Wengi sana, lakini nakumbuka kuna siku moja nilimtext ya director wa Shina Pictures anaitwa Henry Lenga.
Yeah.
Ambaye sasa hivi ni Raia TV.
Yeah, namuona.
Nilimtext na nilivyomtext akanijibu akaniambia njoo ofisini. Nilimtext kama message 10, akajibu moja tu, njoo ofisini.
Naam.
Ushaona? Nafikiri hapo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa hii safari ya kuingia katika uigizaji kwenye runinga, kwa sababu tulienda pale, nilivyofika pale kumbe kulikuwa na role moja ambayo ilikuwa inatafutwa.
Naam.
Kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Almasi.
Almasi nimekiangalia. Naam.
Almasi, alafu kulikuwa kuna role pale ya MJ, dogo mmoja ambaye anafaa kuwa womanizer, playboy, lover boy.
MJ. Namuona hapo eh.
Sasa wakati huo wajua mimi mshamba mshamba bro.
Na ndio mara ya kwanza.
Na ndo mara ya kwanza kwenye TV. Nafika pale tulikuwa kwa vijana kama 10.
Naam.
Lakini wale vijana nakumbuka pale kuna mambo mdogo wankuja wansonga, watu wa shurube shurube, ukiangalia sura maji nini, mahandsome nini. Nikaambiwa kuna role moja tu hapa inatafutwa ya mtu ambaye anakuwa kama msanii msanii. Unajua ukiangalia hata wale wenzako unajibagua, unasema kweli mimi nitatoboa.
Ona wale wametik.
Haya ni wale tayari washakaa kiusanii.
Yeah.
Lakini asikwambie mtu bro, talent si uonekano tu. Talent inatoka ndani ya moyo.
Naam.
Na niliweza kuwapick wote kwa sababu tulipewa script pale, basi tukafanya interview, tukafanya audition na nikawapita wote, kwa sababu mimi niliwapita na kikubwa ni kwamba mimi nilikuwa nashika sana script.
Naam.
Na mpaka sasa hiyo ni strength yangu. Bro, kitabu kizima mimi ukinipa nakishika na natoa neno baada ya neno.
Naam.
Hapo ndo niliwashinda napo. So hapo ndo nilipata role yangu ya kwanza kabisa kwenye TV ambayo ilikuwa ni kipindi cha Almasi kama MJ.
Naam. Okay, pia Juma Shibe hivi karibuni kuanzia mwanzo wa mwaka huu kitu kama hicho, tumeona pia umekuwa katika upande mwingine, so umekuwa Juma Shibe ambaye ni mwigizaji na pia ni mwanasiasa. Kwa maana hiyo tumekuona kwenye maposta, kampeni zako tumeziona sana kuhusu swala la kugombania UMCA Timbwani Ward. Ni kitu gani labda kimekusukuma mpaka ukaamua kujiweka kwenye angle hiyo, ama ni advice imetoka wapi, imeanzaje mpaka ukasema mi naweza kwa kiongozi, kitu kama hicho?
Unajua, kwanza msanii ni kioo cha jamii.
Naam.
Na ndio maana wasanii wanatumiwa sana kupitisha ujumbe kwa jamii.
Naam.
Lakini mara nyingi kupitisha ujumbe mzuri kwamba tabia hii haifai, tabia hii inafaa.
Naam.
Hivyo basi kama msanii ambaye nimekumbwa na changamoto nyingi kama mkazi wa Timbwani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimenipatia msukumo wa mimi kugombea ni changamoto tu tunazozipitia.
Naam.
Hii Timbwani yetu ukiangalia iko na vipaji vingi sana lakini havitambuliki. Hii Timbwani yetu ukiangalia iko na mambo mengi sana, kwa sababu mimi sisikii raha, sifurahi nikiambiwa natoka Timbwani ya vipanga. Kwa nini? Kwa nini iitwe Timbwani ya vipanga?
Naam.
Na wakati vijana ni sisi, kwa nini? Kwani yule kijana ambaye anakata watu mapanga hana skills za kufanya, hana talanta?
Naam.
Lakini kama haiangaziwi hana budi, si jambo zuri, lakini hakuna kitu ambacho kinamzuia.
Naam.
Ushaona? Kwa hiyo changamoto ndo zimenipatia mimi msukumo wa kuingia katika siasa. Lakini pili, nimeichukulia siasa kama mimi msanii ni kioo cha jamii, basi ningependa kuwakilisha wasanii na jamii ya Timbwani kupitia kwa siasa. Na mimi nilisema nitakuwa mwanasiasa ambaye ni tofauti na wanasiasa wengine.
Naam.
Kwa sababu ni hulka ya wanasiasa kuwa warongo, ni hulka ya wanasiasa kwamba wanatupenyenyezea penyenyezea tu, lakini wakipita baadaye wanageuka. Sasa mimi nataka kufanya ule ukawaida kuwa utofauti.
Naam.
Kwa sababu kama nimeumia na zile changamoto ambazo tunapitia, basi wacha mimi niwe mtu wa kwanza kuleta mabadiliko ndani ya Timbwani.
Naam.
Naam.
Tuseme pengine ujasiri kama huo umeweza kupataje, umeutoa wapi ya kuwa unaweza kubadilisha Timbwani? Yani ni ujasiri ambao umeupataje?
Unajua mi kila siku husema Juma Shibe sijataka uongozi kwa sababu ya sifa.
Naam.
Wala sijataka kwa sababu ya umaarufu kwamba niwe maarufu. Lakini nimejivisha kengele kwa sababu ni kujivisha kengele. Najua wako vijana ambao wako na tajriba zaidi yangu.
Naam.
Najua kuna watu wako na wadhifa zaidi yangu.
Naam.
Najua kuna watu wako na kalba zaidi yangu. Lakini nimesema tu acha niwe wa kwanza kujitolea.
Naam.
Kusema kwamba vijana wacha waniunge mkono, kina mama wacha waniunge mkono, kina baba wacha waniunge mkono, ili mimi niwe mwana wao ambao watanituma.
Naam.
Kwa sababu mimi nikiwa MCA ndani ya Timbwani, sio kwamba mimi ni mheshimiwa, mimi ni mtumwa, nafaa kutumikia jamii yangu ya Timbwani.
Naam.
Kwa hiyo ujasiri nimeupata kwa sababu tu ya vile ambavyo nimeishi na watu.
Naam.
Sina doa lolote. Sio kwamba mimi nimeishi na watu vibaya, na so far so good mimi nimeshirikiana na watu katika sekta tofauti tofauti.
Mwanasiasa atakuja kama ni jimboni, mahali kokote kwenye jamii, watakuja wataacha ajenda zao pale, watakuja watapiga sera, kama ni kubumula bumula pale, labda ameacha kitu kidogo, atatubumula. Alafu wakati amepitishwa unapata kurudi kule mahali inakuwa ni ngumu. Kwa swala kama hilo wewe umeamua kulisuluhisha vipi kama Juma Shibe? Umeamua kulisafisha vipi swala kama hilo?
Unajua hata ukiangalia katika siasa yangu, mi sidandii nyota ya mtu.
Naam. Naam.
Sidandii mwamvuli wa mtu.
Naam.
Na ndio maana wanatimbwani mimi ninapotembea nawaambia dhahiri kwamba msichague chama. Msichague, mimi siletwi hapa na mtu maarufu eti kwamba mwanasiasa maarufu amekuja asema Juma Shibe tosha. Hapana.
Naam.
Mimi natembea peke yangu na watu wangu wa Timbwani ili kuomba kura watu wangu wa Timbwani.
Naam.
Wacha mwana Timbwani nimuombe kura yeye. Kusiwe na kishawishi chengine.
Naam.
Isiwe ni kwa sababu ya pesa, isiwe ni kwa sababu ya chama, isiwe ni kwa sababu ya mtu maarufu, mwanasiasa maarufu amekuja akawaambia.
Naam.
Hiyo ndo inafanya mtu, kwa sababu kuna watu walikuja wakampigia debe.
Naam.
Chama kilimpigia debe. Kwa hiyo amepata, atakimbia tu.
Naam.
Lakini mimi ninapoomba wanatimbwani kura, nahisi kabisa kwamba hawa wanatimbwani wakiniamini na wakinipatia mimi kura, nitakuwa niko na deni kubwa sana la kuwalipa.
Naam. Wow. Naam.
Kwa hiyo kukimbia, kutoroka, kutofanya yale ambayo nimeahidi itakuwa ni ngumu sana.
Naam.
Kwa sababu ukiwa binadamu ambaye una hofu ya Mwenyezi Mungu, unajua kumwahidi mtu kitu ambacho hutakifanya hata mbele ya haki kesho utakuwa na jukumu gani.
Naam.
Kwa hiyo niseme tu Juma Shibe ni tofauti sana.
Naam.
Na mimi napenda kuwaambia wanatimbwani kwamba najua wanatimbwani kuna wengine walichoka hata kupiga kura. Lakini wacha wajitokeze wampigie Juma Shibe, nikiwa na imani kwamba utakuwa mwanzo mpya na mkubwa sana.
Naam.
Naam.
Okay, umezungumzia swala la vijana kwa mtu akisikia Timbwani anajua ni ile Timbwani ya vipanga, Timbwani ya vurugu, Timbwani ya vijana ambao hawana kazi. Naam. Kama Juma Shibe umeamua changamoto kama hii utaipunguza vipi ama utajaribu kuipatia muonekano mpya vipi? Umejipangaje na changamoto kama hii?
Katika manifesto ya Juma Shibe kuna kipengele ambacho ni cha talanta tu na skills, Ambapo kutakuwa na Timbwani Got Talent.
Naam. Naam.
Katika manifesto ya Juma Shibe, ambayo hii Timbwani Got Talent itakuwa inafanyika kila Disemba, na hii itakuwa inaleta maproducers kutoka sehemu ya Kenya na nje ya Kenya.
Naam. Naam.
Na pia itakuwa inaleta washikadau tofauti tofauti, kwa sababu nina imani kwamba hii Timbwani kuna watu wanajua kuigiza, kuna watu wana skills tofauti tofauti, kuna watu wana vipaji tofauti tofauti, lakini hakuna sehemu ambavyo wanaweza kuziangazia na hakuna sehemu ambayo wao wanaweza kuza vipaji vyao. Kwa hiyo kukiwa na ile Timbwani Got Talent ambayo itakuwa kila Disemba, kila Disemba ya mwaka tutakuwa tunaleta, kwa sababu naweza sema Juma Shibe kufikia sasa hivi niko na network kubwa sana.
Naam.
Nimefika Tanzania, nimefika South Africa, nimefika Uganda kwa sababu ya acting, nimetengeza network kubwa sana. Na wapo washikadau ambao ukiwaleta hapa kwa hii function ama ili tamasha, basi nina imani ya kwamba vipaji vingi vitaonekana, skills nyingi zitaonekana na watu wataweza kutumia vipaji vyao na skills zao kuwa ajira. Kwa sababu kwa nini kijana afikirie kukata watu mapanga?
Tengeneza ajira.
Kwa sababu yuko idle. Na wewe kama kiongozi, ili asiwe idle ni ufanye nini? Hakuna kitu kizuri kama kutumia skill yako, kutumia talenta yako kupata lishe yako. Hicho ni kitu kizuri sana. Na hakuna pesa tamu kama pesa ya kipaji chako.
Naam.
Kwa hiyo nina imani kupitia Juma Shibe ama uongozi wa Juma Shibe, basi hii Timbwani watu wengi watapata ajira kupitia vipaji vyao na watapata ajira kupitia skills zao.
Kutakuwa na mabadiliko.
Yeah. Sawa, alafu pia uongozi wa Juma Shibe utakuwa ni uongozi ambao atakuwa anashirikiana na mashirika sio ya kiserikali.
Naam. Naam.
Kuna shirika kama vile Hatua. Hatua ukiangalia ndani ya Timbwani liko na library yake, lakini ni idadi kidogo tu wanafunzi ambao baada ya kwamba wamefunga shule wanachukuliwa kama tuition.
Naam.
Je, ile Hatua ikishirikiana na uongozi wa MCA ambaye yuko, tuseme idadi yao walikuwa wanachukua wanafunzi kiasi, lakini iongezwe ile idadi, itakuwa imesaidia pia.
Naam. Naam.
Lakini pia Juma Shibe uongozi wake utakuwa unashirikiana na mashirika kama vile Shofco, kwa sababu ziko changamoto ambazo sisi wanatimbwani tunapitia, ikiwemo maji, maji safi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Shofco wanatembea wakizungusha maji bure, lakini kwa siku kadhaa. Kwa hiyo tuseme Shofco ushirikiane na wao pia itakuwa, kwa mfano walikuwa wanazungusha mara moja kwa wiki, lakini wameshirikiana na kiongozi, basi itakuwa mara mbili, mara tatu, hata mara nne. Kwa hiyo itakuwa inasaidia. Tukuchukulia mfano wa hawa kina mama zetu, kwa sababu kina mama zetu jambo ambalo linawaweka pamoja na jambo ambalo linawakuza ni hivi vyama vyao. Na hata ukiangalia sisi wengi tumekuwa kupitia kwa hivyo vyama, vimetumesomesha.
Naam, naam. Ndio vimetusomesha. Naam.
Sasa wewe kama kiongozi hakikisha kwamba unawawezesha wale, lakini utapata wao wanajitahidi, wanajizatiti kuhakikisha kwamba wanaweza kujisukuma kimaisha na vyama, lakini hakuna mkono wa mheshimiwa yoyote.
Naam.
Sure. So katika uongozi wa Juma Shibe ni kuhakikisha kwamba hawa kina mama zetu hasa katika vyama vyao tutakuwa nao karibu sana, ili tuhakikishe kwamba tunawapatia hata mkono wetu, ili wao waweze kuboresha zaidi vile ambavyo wanafanya.
Naam.
Nikupatia mfano tu, hii Timbwani ni chafu sana.
Naam.
Watu wanamwaga takataka sehemu yoyote, lakini wapo vijana ambao wanazoa taka.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Nikupatia mfano, mimi nilikuwa miongoni mwa vijana ambao walikuwa tunazoa taka.
Pengine wakati gani umekuwa ukiokota taka?
Pale mtaa wa Maka kuna kikundi pale chaitwa Milano ambacho tulikuwa tunadili na kuzoa taka tu.
Naam. Naam, naam.
So nilipata experience kupitia pale na nikaona kwamba ile inaweza kuwa mojawapo ya ajira.
Naam.
Kwa hiyo uongozi wa Juma Shibe utahakikisha kwamba wanapewa vifaa vinavyostahili, wanapewa skills zinazostahili, ili ile uzoaji wa taka iwe sababu ya wao kupata ajira.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuta make sure kwamba hii Timbwani katika vile vikundi ambavyo vinajihusisha katika uzoaji wa taka, basi tumewasababishia wao kupata ajira kupitia hilo.
Naam. Ajira, naam.
Ndio. Lakini pia ukiangalia Timbwani, jambo ambalo linachangia uhalifu zaidi ni mitaa kuwa na kiza.
Naam, kiza kiza kila sehemu kumekuwa giza.
Kila sehemu kuna kiza.
Naam.
Lakini ipo sehemu iko mahali ambapo huyu MCA akifika kule county government ataweza kusukuma.
Naam.
Kwa hiyo uongozi wa Juma Shibe ni wa kuhakikisha kwamba kwa njia yoyote ile, lakini hii Timbwani yetu ing'are mataa, kwa sababu zipo sehemu ambazo zina kiza zilisaulika.
Naam. Naam. Naam.
Basi Juma Shibe nitahakikisha kwamba zile sehemu tunazikumbuka na tunahakikisha kwamba hii Timbwani yetu itakuwa na inang'ara.
Naam.
Na hilo jambo ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu ni mojawapo ya kazi ya MCA.
Kwa asili ya watu wa Timbwani ama vile ambavyo nimekuwa nikiona watu wamekuwa wanaangalia sana chama na hawaangalii kiongozi, na hiyo ni mojawapo pia ya changamoto. Wewe unawaelimishaje kuwa kinachopasa kuangaliwa ni kiongozi na sio chama?
Sisi tukikua tayari kulikuwa na vyama, na kulikuwa na vyama ambavyo ni maarufu sana, na labda inatokea pia kwamba umekuwa ukiwa kuna chama fulani una kienzi kwa sababu tayari kilikuwa kwa maarufu.
Naam. Naam. Yeah.
Lakini leo hii ukiulizwa swali, chama kimekufanyia nini, kimekusaidia vipi, kimesaidia wapi, itakuwa ni ngumu sana kwa mwanatimbwani kujivunia kwamba amesaidika na chama.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo basi nasadiki kusema kwamba kule kufuata chama ni dhana potofu.
Naam.
Kwa sababu kiongozi si chama.
Kiongozi ni mtu mwenyewe binafsi.
Naam.
Kwa sababu hata ukiangalia hivi vyama maarufu vinatuchagulia viongozi, lakini mara nyingi wale viongozi sio viongozi ambao watu wamempenda, ni kiongozi ambaye chama kimempenda. Basi tukimchagua kiongozi kama yule ndio tunapata kesho na kesho kutwa anatutoroka, kesho na kesho kutwa anakuwa haonekani mtaani, kwa sababu hakuwa kiongozi wetu.
Naam.
Alikuwa kiongozi wa chama.
Naam.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwaambia wanatimbwani kwamba ni siasa ambayo ilipitwa na wakati.
Naam.
This time round tusimchague mtu kwa sababu ya chama, tuangalie mtu huyu ni Juma Shibe, Juma Shibe huyu nikimchagua leo, kesho atakuwa na mimi, kesho nikiwa na tatizo langu Juma Shibe ndo atakuwa na mimi hapa ground, na ndio yeye atanisikiza na kuweza kunisaidia.
Naam.
Kwa hiyo tumchague mtu kulingana na sera zake na maono yake, lakini sio chama.
Naam.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningependa kulizingatia zaidi na kulisisitizia kwamba tumchague mtu sio chama.
Naam, imesalia miezi michache tu tuweze kufika kwenye uchaguzi ule wa Agosti. Una asilimia ngapi kuwa umefikia wanatimbwani wote, ama una asilimia ngapi kwa wale ambao umewafikia?
Niseme tu sasa hivi tuko kama 70%.
Naam.
30% hatujawafikia, lakini haimaanishi kwamba hatutawafikia.
Naam.
Washasikia jina lakini hatujawafikia physical.
Naam.
Na niwaambie tu changamoto yetu Timbwani ni kwamba Timbwani ni kubwa.
Naam.
Lakini haijatupatia sisi changamoto ya kwamba tusilete maendeleo kwa Timbwani yote. Kwa sababu katika maono ya Juma Shibe ni kuona jamii ambayo iko na mshikamano na jamii ambayo maendeleo yanamfikia kila mwananchi bila kujali rangi wala ubaguzi wa kabila.
Naam. Naam.
Kwa hiyo niseme tu kwa ile percentage ambayo hatujaifikia, Juma Shibe atawafikia na atakuja uze sera zake. Na mimi sitembei na mtu, sitembei kwa sababu ya chama, natembea mimi kama Juma Shibe. Ila nawaomba tu kwa wale ambao nitaweza kuwafikia, basi nikiwafikia wanipokee vizuri, kwa sababu waangalie kile nilichonacho kwa akili yangu na mawazo yangu, lakini wasiangalie nimebeba nini katika mfuko wangu.
Naam.
Ndio.
Okay, kamera ile pale, naomba uwapatie watu wa Timbwani neno moja kama Juma Shibe, kama mheshimiwa, kama MCA mtarajiwa wa Timbwani. Wapatie tu neno moja pale la kuweza kuwapatia nguvu, la kuweza kuwashawishi na uchaguzi ule wa Agosti.
Hujambo mwana Timbwani, naitwa Juma Salim Shibe almaarufu Bobo. Nagombea kiti cha MCA ndani ya Timbwani kwa tiketi ya chama cha PAA. Lakini jambo moja ambalo ningependa kukuambia wewe mwana Timbwani ni kwamba usinichague kwa sababu ya sifa, usinichague kwa sababu ya umaarufu, usinichague kwa sababu ya chama nilichonacho. Nichague kwa sababu ya yale mawazo nilionayo dhidi ya watu wa Timbwani. Nichague kwa sababu ya yale mawazo nilionayo kuhusiana na watu wa Timbwani. Kwa mara nyingi, kwa miaka mingi tumekuwa tukipata shida, kwa miaka mingi tumekuwa tukipitia changamoto tofauti tofauti. Basi ni wakati wetu wa kubadilisha ule ukawaida na kuwa utofauti. Ni wakati wetu wa kumchagua mtu aliye na utu na sio kitu. Kwa hiyo Juma Shibe ni kijana wenu, mwana wenu. Naomba sana kura zenu ikifikapo Agasti tarehe 9, kwa sababu nina imani ya kwamba Timbwani yetu ya jana sio nzuri, lakini ya kesho tutaweza kuirekebisha leo. Kura yako ni muhimu sana kwangu, na nakuomba mwana Timbwani uweze kumpigia Juma Salim Shibe kwa Timbwani iliyo bora. Asanteni sana, na Timbwani Shibe na Juma Shibe.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, huyo ni Juma Salim Shibe ambaye nimekuambia tutakuwa tunapiga naye story na hatimaye tumeweza kufanikiwa. Mimi kama Bwana Kiaisha ama Proffesa Siwa na DEKA Motion Pictures kwa jumla, tunamtakia Juma Salim Shibe safari njema katika kuelekea uongozini kule, katika kiti cha UMCA, na Mwenyezi Mungu aweze kuleta nuru na safari iwe salama, afike kule ili aweze kutimiza yale ambayo ameweza kuahidi wana Timbwani.